Mkewe naibu rais Daktari Dorcas Rigathi Gachagua ameongoza maombi maalum katika Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa kumbukumbu ya wanafunzi 11 walioangamia kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Maungu mwezi uliopita. Ingawa maombi kama haya hufanyika kila mwisho wa mwaka wa masomo, hii ilikuwa maalum kwani ilifanyika kukumbuka maisha yaliyopotea na kuwapa pole na manusura wa ajali ya Voi ya mwezi uliopita. Wanafunzi 11 walipoteza maisha huku wengine 18 wakinusurika. Mwanafunzi mmoja anaendelea kupewa matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi. Dorcas Rigathi, mkewe naibu rais, alielezea wasiwasi kuhusu idadi ya vifo ambavyo vimerekodiwa kuanzia Januari mwaka 2024 hadi Aprili 10 mwaka huu, akisisitiza haja ya madereva kuwa waangalifu barabarani.
These accidents, as it is, on this day we are commemorating 11 students from this university who fell and now are with the Lord. These are not just mere numbers I've spoken about. These are our brothers and they are our sisters.
The entire situation was so sad that indeed in my mind, I even thought, what is it going to be among the comrades, the students, how is their behavior going to be? And I think from that particular time, I can see the kind of unshakable confidence that you had in the Lord.